Mimi nakufundisha na kuongelesha, kuna kitu Mungu anachokisemesha ndani yako, ndio maana napita hapa. Haijalishi wewe pengine unaona pana ukinyaa kifikira, kwa sababu nakupitisha kutazamisha kitu ambacho pengine unakitazama mara nyingi, kilikuwa kikufai na ukifai, ukipende ukisikie. Sikupitishi kwa ajili ya kukunahisi, nakupitisha kwa ajili ya kukutaka uone kitu, kwa sababu hakina budi, kipo tu, hakikimbii, hakiondoki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni vitu ambavyo vipo, havitaondoka, havitakimbia, vipo, vipo. Sasa ni kutambua tu. Unajua kuna vitu hautakiwi kuviongelea, lakini ni vitu ambavyo vinakuletea shida mara zote. Kuna vitu huwezi ukaviongelea hata kidogo, huwezi ukavigusa kwa chochote, lakini ndio vitu vinavyokusumbua sana, na vikiongelewa ni kama vile vinapata uhalali wa kuchochewa, kama vile vinakuchochea, lakini ni vipo. Sasa ufanyeje? Utokeje? Inabidi niviongelee ili nipate mwafaka namna kutoka juu ya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nivijadili ili nijue namna ya kutoka.
Amina.
Umewahi jadili magonjwa kwamba kwa nini wagonjwa mmekaa kwa magonjwa, ukayaongelesha hivyo, kwa nini mnakaa kwangu? Umewahi kuyaongelesha hivyo? Maana kuanzia Januari mpaka Disemba mmekaa tu kwangu. Aidha mtu mwingine ni mwezi tu, magonjwa yameshinda mara hili mara hili mara hili mara hili. Umewahi kuyauliza magonjwa, kwa nini mnaning'ang'ania? Kwa nini mmekaa kwangu? Mnakula nini sana huku ndani ambacho kiko huku mnachokidai au mnachokitaka au mnachokipenda sana mpaka kwangu? Kuiongelesha magonjwa ni vitu ambavyo huvifikirii, lakini vipo kila siku kwako na vinakufuatilia kila itwapo leo, havikuachi. Utafute njia ya kukimbia, bado vipo na wewe, mitaa kwa mitaa, hatua kwa hatua, havikuachi. Umewahi kwa nini nuksi inakufuatilia wewe, imekushikilia wewe? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini usijiulize? Wewe nuksi wewe. Unaweza ukajisema kwamba mimi nina nuksi, lakini huwezi ukaizungumzia hiyo nuksi. Kwa nini nuksi imekaa kwangu? Shida ni nini? Kuna vitu nataka uvitazame, uviongeleshe. Usipovitazama na kuviongelesha, vitabaki kuwa vigumu kwako na hautatoka. Kila siku utakuwa unadumbukia hapo hapo. Huwezi ukatoka, huwezi ukapiga hatua ya aina yoyote, utabaki hapo hapo kwa sababu unaogopa kuviongelesha, kama vile ndiyo unaingia kushughulika juu ya hicho ukikiongelesha. Lakini si kwamba unachokiongelesha kwamba ndicho umeingia. Ili uweze kukitatua lazima uongee, zungumza nacho. Kwa nini uhalali unao? Kwa nini una nguvu kuhusu mimi? Nilifika mahali nilipopita kwenye magonjwa, ninapoumwa nikayazungumza na magonjwa. Kipindi hicho sijamwamini Yesu vizuri vizuri, simjui Yesu vizuri vizuri. Kwa nini? Nilipoangalia mwaka wa kwanza niko ndani ya magonjwa, mwaka wa pili niko ndani ya magonjwa, mwaka wa tatu niko ndani ya magonjwa. Nikasema tu haisee, kumbe mimi nimenona kiasi hicho. Mimi najiona nimekonda, kumbe sijakonda. Kwa nini? Nikasema kwa sababu wewe magonjwa umekaa kwangu, unakula nini ndani yangu? Kwa kuwa mimi nimebaki mifupa mitupu.
Amina.
Nikasikia magonjwa yanaongea kwamba hata tukikosa kwako kula, tunaenda kula kwengine, ili kwako tu tumewekwa tukae. Na sisi hatuoni mafuta yoyote kwamba unayo wala hauna chochote, ila tumetunzwa tu kwamba wewe usitoke, wewe ukae hapo hapo, wewe uendelee kulia, ukate tamaa, alafu uamue maamuzi yaliyo mabaya. Nikasema kumbe ndicho mmetegemea hicho kwangu. Naongea na magonjwa, nasikia sauti,
Amina.
Amina.
vitu vinaongea. Nikasema sikia, ewe magonjwa unaishi ndani yangu, usubutu kwamba mimi nitakata tamaa. Mimi sitakata tamaa.
Sitakata tamaa. Haijalishi simjui Mungu wangu vizuri, lakini siko tayari kufa wala kukata tamaa bila na kusemesha uniachie, maana hii sio nyumba yako, wala mimi sio wa kwako.
Amina. Amen.
Nilianza kupata afya,
Amen.
nilianza kupata afya. Fungua Biblia yako ya dunia, bali tulipokea Roho atokaye kwa Mungu, ili kwa huyo Roho kutukirimia, ili kuyajua yaliyo mapenzi ya Mungu. Na ukienda kwenye mstari wa 13 anazungumzia juu ya kuyajua mapenzi na kuweza kuyatamka, sio ufahamu wa hali ya kawaida wa hekima hii, bali ni hekima ya Roho Mtakatifu tunaweza kuitumia. Mkristo anayeishi maisha na Roho Mtakatifu, Mungu huwa humheshimu kuliko vile anavyojizania yeye, na anapoanza hatua yoyote, anapochukua hatua ama anapoanza hatua, kwanza hatua ama kuchukua hatua, kunamtegemea kwamba nini Mungu anachokisema juu yake, nini Mungu anachokisema juu yake, kwa sababu kuelewa kunakupa hatua, na hatua ndiyo inayombariki Mungu. Kama vile ambavyo mtoto ukimsemesha njoo, alafu anakuja, unafurahi mzazi. Acha, anaacha, unafurahi. Lakini ukimwambia chochote asikifanye mtoto wako, haijalishi ni katoto kadogo sana, si ndio? Hakajui kuongea, lakini akakusikiliza. Hautakaacha kwa sababu akusikiliza, wewe utasema ni katoto. Unaendelea kuwa na bidii kukaelekeza, kukafundisha na ukaweka mikononi mwa Mungu, ili kakae kwenye mfumo ule unaoitaka wewe. Ukamwambia acha, kanaacha. Ukamwambia njoo, kanakuja. Tiki, kanasikia kwamba hii ni tiki, hii ni hatari. Mzazi anafurahi, anajisikia vizuri. Amen. Hivyo Mungu anasema hakutupa roho ya uoga. Roho aliyotupatia ni roho wa uweza, wa nguvu, ili kushinda, sio kushindwa, kushinda, kuyashinda yote ambayo yalikuwa kabla ya huyo roho ulikuwa unashindwa. Lakini kwa kupata huyo roho lazima ushinde, kwa sababu roho huyo ni roho ambaye si wa kawaida. Anapoishi ndani yetu anafunika maisha yetu, na chochote anachokisema ndani yako unapotii, Mungu anajisikia vizuri. Haleluya! Mungu anapokuambia lolote, unapoenda vile anavyosema, ndivyo anavyostawi Mungu kupitia wewe, kwamba nina mtoto anayenisikia, nina mtoto ambaye ananielewa baba yake, nina mtoto ambaye nikimwita anaitika. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 6, utakutana na habari za Samueli na Eli.
Wakati huo Biblia inasema neno lilikuwa adimu, na Samueli alikuwa kwenye madhabahu ya Bwana alipokuwa analala karibu na sanduku la agano. Ilifika wakati wa geji ama miaka fulani ambavyo Mungu anaanza kumwita Samueli. Samueli anatakiwa aitike na kutii na kufanya yale, lakini Samueli alikuwa hana neno la Bwana lolote, hajui chochote, haelewi chochote, ila ni mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya Bwana, lakini haelewi na hajui chochote. Biblia inasema Bwana akamtokea akamwita Samueli. Samueli akaitika kwenye mwitiko wa kawaida, kuitika kawaida. Akaenda kwa binadamu, kwa sababu ameitika kawaida, akaenda kwa binadamu akijua ni binadamu anayemwita, kwa sababu wako karibu naye. Alipofika kule akaambia umeniita? Akasema sijakuita. Akaenda tena akaitwa, akarudi tena akasema umeniita? Sijakuita. Akaenda tena mara ya tatu, umeitwa? Sijakuita. Akarudi akasema sasa nikuita, mwambie sema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwito ambao Mungu akikuita unahitaji uitike. Usimpe Mungu kwamba nitaitika baadaye, nitafanya baadaye. Unahitaji Mungu akikuita unaitika mwito wake. Niko hapa mtumishi wako Bwana, ninakusikia, sema. Akisema tenda vile alivyosema. Biblia inasema hakutupa roho ya uoga. Roho aliyotupatia ndani yetu ni roho ya kutuweka watu wa tofauti. Kwa nini alitupa Roho Mtakatifu ambaye ni roho anayeshindana na ufalme wote wa giza juu ya malango yako? Kwa nini alitupa? Mungu alijua kwamba kuna vizuizi. Mungu alijua kwamba bila roho hautaweza kupita popote, hautaweza kubadilika. Anaweza kubadilisha hali yako, hali yako ni ile hali ya ndani, ni yule roho wa ndani, na pia maamuzi ya kweli ndani ya mtu kutoka ndani ya kutokujutia. Ndio maana roho anaachiliwa ndani ndani, ili umruhusu atawale, ili abadilishe mazingira yako ya ndani. Akishabadilisha mfumo ule, hata mfumo huu wa nje, kila kitu kinabadilika. Kwa lugha nyingine, kukaa ndani ni mfumo kama ulimwengu wa kiroho, ili ayabadilishe ya ulimwengu wa kiroho yaliyokuwa yamekufunika, yaliyokuwa yameambatanishwa na wewe, ili uwe huru, usiwe mtumwa dhidi ya ufalme wa giza. Kwa kuwa utumwa wa giza lazima uingie rohoni ili uweze ukakata ule utumwa uliofungamanishwa na wewe na huo utumwa. Lazima Roho Mtakatifu ndiye akusaidie kutembea katika roho. Kuna vitu huwezi ukaviona kwa hali ya kawaida, unamhitaji Roho Mtakatifu ndiye akuonyeshe. Kuna ufahamu hauna, unamhitaji Roho Mtakatifu akupe ufahamu ili ujue mambo fulani. Maana bila Roho Mtakatifu huwezi kupenya. Kuna mahali kama hapo nasema kwenye magonjwa, bila kutokuwa na mamlaka ya huyo Roho. Ili uwe na mamlaka ya huyo Roho, ishi naye vizuri, ndio unakuwa na hiyo nguvu yake. Si wewe unasema, bali yeye anasema ndani yako. Watu wanasema mbona wewe uko vile? Kinachosema huu mtu ananiona ni mimi nasema, lakini wanaoona rohoni sio mimi nasema. Anayezungumza ndani yangu yuko Roho. Ndio maana kutamka ni kwa muhimu mno, ni kwa muhimu mno kuzungumza na mazingira yako yaliyokung'ang'ania, yanakunyonya kama kupe, yamekushikilia kama nini, yamekukalia kama. Zungumza nayo, usizungumze.
Kimbia yenyewe. Kuna vitu unaweza ukavisemesha tu ukavizungumzia, vitakukimbia wenyewe, haitakaa karibu yako. Vitakukimbia wenyewe. Inakuwa. Nasema huyu bwana ni mtu wa ajabu sana. Ni mtu wa ajabu sana. Haleluya. Okay. Wakati tunaombea hao viongozi wetu, nimesikia wale magonjwa tunaowapiga ama virusi ama viroho, ama naposema viroho sio viroho vya watu, viroho chafu vinavyosababisha magonjwa vilivyoko ndani ya hao watu wanaosikia udhaifu. Nilipovigusa kutuma mshale kutoka kwenye madhabahu hii, frequency za kiroho kushambulia mahali pengine, wakasema inakuja kwako na wewe. Nakasema hapa huwezi ukaja, lakini ukinisikia ninaombea wengine, lakini ndani ya roho naongea na hizo roho, nasema huwezi ukaja. Wakati anaendelea anasema nitakuja, nikasema huwezi ukaja kwa njia yoyote na kuzuia. Wakati ninamalizia, Mungu ananiambia sasa, waombee hao watu. Ile mikono kwa huinui kwa kawaida, kwa sababu sio wewe umeinua kwa ufahamu wako, umeinuliwa kwa ufahamu wa kimaelekezo. Nini? Kukuwekea ulinzi ngao.
Amen.
Watafuata nyayo zako hawataziweza.
Amen.
Watatuma aina yoyote ile, haitakukuta wewe, itawageukia wao.
Amen. Yes.
Nini? Mungu amekupa utambulisho.
Amina.
Nini? Mungu amekupa kitu kisicho cha kawaida, kitu cha kutisha ambacho Mungu ametupatia ni hilo mamlaka. Hakuna ufalme wa giza ambao utanivamia. Hakuna wachawi watakaonivamia, hakuna magonjwa yatakaokaa katikati yangu, lazima niyatimue.
Amen.
Kwa nini? Nina Mungu aliye hai. Labda Mungu kama ameyaruhusu yakakaa kwangu, yatakaa, lakini yataondoka, nami nitakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini? Elewa mamlaka. Roho Mungu aliyotupa hakutupa roho wa uoga. Ukiwa unaogopa ogopa, unaogopa ogopa, unaogopa ogopa mashetani, unaogopa ogopa mapepo, unaogopa ogopa vitu vya ajabu, unaogopa, unatoka wapi huo uoga? Unatoka wapi? Una nani wewe? Unakirimishwa kama watu wa Skewa walipokimbia pepo wakamwanza pepo, hawakuwa na Roho Mtakatifu. Unaelewa? Hawakuwa na Roho Mtakatifu. Wewe una Roho Mtakatifu, hauhitaji kuogopa, hauhitaji kuogopa. Kama huna Roho Mtakatifu usisubutu kugusa inayotakiwa uyaguse. Gusa mambo ya kawaida, lakini kama una Roho Mtakatifu usiogope, hata kama mdogo kama theluji, huyo ni moto wao, hazuiliki, hazuiliki. Kwenye mdomo wako sema tu Yesu, ni moto unalipuka. Usijidharau. Ndio maana shetani anapenda kukupumbwaza wewe, kukuweka kwenye mazingira ya kwamba unajiweka wa kawaida, unajiweka ni wa kawaida, unajipumbwaza, unajiweka yani wewe ni kama hauna lolote, yani wewe ni mtu tu wa chini, hufai. Hujawahi kusikia mahubiri ya shetani anakuhubiria? Unasikia wewe huna lolote, hujui hata chochote kile, hukijui, hata neno la Mungu hujui, sijui kuimba, sijui kucheza, sijui kufanya. Anaweza kuambia vingi, anakuhubiria. Alafu na unasema hey, ni kweli niko hivyo hivyo sifanyagi. Sasa je, chini. Anasema hey, tayari umeshakufa. Kubaliana na vitu ambavyo unadanganywa. Kitendo cha kwamba mimi ni wa Yesu, nimempokea Yesu, nimejazwa na nena kwa lugha, shetani mimi Wa kwako. Mawazo yako yote ni hila zako, haziwezi zikaniumisha mimi. Mimi sio wa kwako. Nazipiga hila zako na haribu chochote cha kwako hakitakaa upande wangu. Wewe tamka, hata kama akihubiri tena, sema moto na ukurambe. Anakuhubiria tena shetani, mwambie upigwe kwa mdomo wako. Mimi sio unanihubiria kama mtenda dhambi kama wewe. Mimi sijahasi, wewe ndiye uliyehasi mbinguni. Mimi ni chombo cha Yesu, usinihubirie. Unamwambia yule roho aliyoko ndani yako ndiye anataka asikie matamshi ya ushindi, ndio unampa nguvu. Nimekwambia unapotii ndipo unampasababisha Mungu afanye nini? Afurahi. Unapotamka maneno ya ushindi, hata kama unaona hayaendi vile unavyotamka, unakuta kitu kinaenda tofauti, unasikia mazingira maumivu, baada ya kuona afadhali, endelea kutamka, endelea kutamka. Mwambie hata kama kufa tafia hapa nikitamka, hakuna chochote kinachotokea. Natamka, naingia mpaka dakika ndani ya Mungu kwamba shetani, sikutaki na kazi zako zote. Kama Mungu wangu alikufa kwa hasara, basi hata niokoa. Kama Mungu wangu amelala, hata niokoa. Kama Mungu wangu hajui, hana uelimu juu yangu, hata niokoa. Lakini kama yuko hai, alinifia mimi msalabani na ameniokoa. We shetani wewe, sitaki hata nikuone. Kwanza unalaluliwa. Shetani akulalua. Moto toka mbinguni kulalue. Haujawahi fika kiwango unatamka tamko la mwisho kwamba hilo ndio tamko langu la mwisho, napoondoka Mungu nipokee. Unatamka tamko gani? Haliwezi likaja saa hizi, ila siku ya mwisho ndio unatamka linakuja, si ndio? Mimi niwahi kutamka tamko la mwisho, nilisema hivi wakati roho inataka kuondoka, nikasema kama Mungu uko mbinguni, mimi bado ni kijana, nahitaji kukutumikia. Lakini kama Mungu hauko mbinguni, basi nadondoka mikononi mwa shetani. Maamuzi yako kwako. Mizani ilipimwa dakika zile. Mungu yupo hayupo? Akaingilia kesi hiyo. Akasema mimi nipo. Kwa kama nipo, huyu anataka kufanya nini? Kunitumikia. Hakuna kufa. Tasitupishwa. Shetani anataka kunidaka, aliambulia mabua. Na kuelekeza maneno yanayotokana na uweza wa Roho Mtakatifu ndani yako, maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Hauwezi ukamkiri shetani kwa sababu ya mazingira. Hauwezi ukamtumikia shetani kwa sababu ya hali fulani uko nayo. Hauwezi ukamwabudu, ukamsujudu, ukamtumikia kwa viwango fulani kwa sababu ya njia fulani ambayo aidha uliingizwa, aidha uliwekewa, aidha ulifungwa, alafu kwa katika hali ya huo utawala haujijui, hauelewi mbele nyuma. Roho wa Mungu ana nguvu ya kutoa, na nguvu zake ni za ajabu, ni za ajabu. Nakwambia hivi, ikiwa Mungu yuko hai na wewe unasema namwamini Mungu, hufi, kwamba namtumikia Mungu, hufi, hufi, hufi. Maana roho wake ndiye anakuangalia wewe, anakuambia kile unachokiri ndicho anachokifanya. Kile unachokiri, kile unachokiri. Natamani niwe nakupa maneno mengi, maandiko mengi, lakini nakupa mawili, moja tu, kifungu kimoja tu. Lile neno nilikuwa nasoma kwenye mstari wa 13.
Nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
Maneno tunayonena ni maneno ambayo hatufundishwi na mambo ya ulimwengu ama na elimu ya ulimwengu. Maneno tunayonena tunafundishwa automatically na yule Roho kwa kuyanena mambo ya Mungu aliye hai, kuyazuia yale ya shetani, kuyanena mambo ya Mungu kwa uwezo wa yule Roho. Okay. Please. Kuna watu wamefanya utafiti wakamweka mtu, sio ni michezo, lakini utafiti wakafanya, wakamweka mtu akaishi na nyani, wajue huyo mtu atakuweje, ataongea lugha gani. Unaelewa? Nyani akamlea, akanyonya maziwa ya nyani, akakua. Walipomtoa kule kumpeleka kwenye sehemu ya wanadamu, hakuweza kuongea. Kusikia anasikia, lakini hawezi akaongea lugha ya wanadamu. Ila akienda kwa wanyama ambao ndio wazazi wake waliomlea, alielewana nao, lugha zao alizielewa, kwamba hapa anaongea kitu fulani, hapa anamaanisha nini, hapa anamaanisha nini, na yeye alielewa kusema zile zile lugha. Kwa nini naongea hivi? Kwa maana yake ukiishi na roho utaelewa lugha ya roho, utayanena mambo ya roho katika maisha yako, utayanena maneno ya roho kwa ajili ya kujitengeneza wewe. Ila usipoishi na roho huwezi ukayanena mambo ya roho katika ulimwengu wa roho, katika mfumo wa kawaida.
Amina.
Mambo ya roho nayasema kwa hali ya kawaida, kwa kuwa ndani yangu anaishi, naishi naye. Kwa mtu wa kawaida naona ni mimi nasema, kwa mtu wa kawaida nasema ni mamlaka yangu, kwa mtu wa kawaida nasema huyu mbona anajidai. Aliyejificha ndani yangu yuko nyuma yangu, anayenipa nguvu ndiye anayejidai ndani yangu kwamba hiki ni chombo changu, hakizuiliki, hakichezewi, hakipigiki, hakionewi, hakifungwi ovyo ovyo.
Amina. Amina. Amen.
Utafungwaje? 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 Ulifungwa wakati ya kujijua. Ulikaa kwenye mashida na magonjwa na shida na tabu kwa kuwa hukujijua.
Amina.
Bwana alipokuokoa, alipokutoa kwenye malango hayo, Biblia inasema alikuingiza kwenye sehemu ambayo anayetakiwa kuingia ni lazima okolewe na yeye.
Amina.
Kwa hiyo umehamishwa, umeingizwa, na ukiingizwa sio yule tena. Biblia inasema yale yamekufa, yale yamefutika. Tazama, huyu anaongea ni mwingine, ni mpya, ni mwenye nguvu sio ya kawaida, ni mwenye afya sio ya kawaida. Kama walizania atakufa kesho, kesho kutwa, sasa hivi hafi. Kama alikuwa ameathirika, sasa hivi na uathirika wako umeisha. Kama alikuwa anazeka anatakiwa kufa kesho kutwa, ama alikuwa na kansa, kansa imeisha. Aliyoko kule ndani ndiye anayemiliki vyote. Lazima uwe na tofauti. Kwa hiyo unaongea lugha za kimbingu kwa hali ya kawaida. Ndio maana matamshi yetu si ya kawaida. Biblia inasema vile uonavyo nafsini mwako ndivyo unavyoweza kukiri.
Amina. Amen.
Nini kinachokupa kukiri mimi siwezi? Ni vile ambavyo hujakombolewa ndani yako. Mimi sifai, ni vile ambavyo unavyojiona hufai tangia walipokuambia kwenye darasa la kwanza, la pili, la tatu, ulipolielewa walikwambia hufai. Ulipolelewa chini ya nyumba ya kambo, sijui baba wa kambo, sijui mama wa kambo, sijui na kadhalika, walikwambia wewe hufai, wewe nini na nini, na unasema mimi sifai.
Umeokoka alafu bado sema mimi siwezi, mimi sifai, mimi sielewi. Waliokuwa hawaelewi walikuwa bado hawajatujaokoka, lakini sasa hivi tuko ndani ya Kristo, lazima tunafanya nini? Tunaelewa, tunaelewa, tunatambua, tunajua lipi baya ni lipi zuri, tunaelewa maneno ya uharibifu ni yapi, tunaelewa kwamba sisi sio watu gani. Hatuhitaji tutangaze maneno yasiyokuwa na nguvu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unayejielewa lazima mwenyewe ujipe nguvu, kwa sababu aliyoko ndani yako sio wa kawaida. Haleluya. Na unaanza kukiri sasa, unaanza kutembea sasa, unaanza kutembea ndani ya kile unachokitamka. Tangaza, jitangazie. Unawezekana kuna mtu kila siku anakwambia wewe mjinga, wewe sio mwelewa, ama anakwambia wewe ni mbuzi, wewe ni nini, na wewe unasema kweli mimi ni mbuzi. Kataa. Yesu anaishi ndani yako, usimdhalilishe, hajakuumba uwe mbuzi.
Amina.
Sembuse mtu, kinywa tu cha mtu ambaye hajaokoka anakwambia wewe ni mbuzi, na unaafikiana na hivyo vitu.
Amina.
Usikubali, wewe sio mbuzi, wewe ni chombo cha Mungu aliye hai. Mungu ameweka mafuta ya Roho wake ndani yako, na mafuta yake Roho wake yanayeyusha vifungo na vifungo, yanayeyusha nira na nira, yanayeyusha maagano na maagano yaliyowekwa ndani yako, lazima yakamate, yaharibike, maana aliyowekwa ndani yako ni mkubwa. Inuka kwa miguu yako mahali ulipo sahihi. Inuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Roho wa Yesu Kristo, na wainua watu hawa na waweka mikononi mwako. Naomba nguvu yako na neno lako hili uloliachilia katika mstari miwili wa 12 na wa 13 ikakae nguvu ndani yao, au hawapimiki wala hawarogeki wala hawachezewi, hawazuiliki, kwa sababu mafuta yako na nguvu yako hii inayoizungumza kwa ajili ya watu hawa ni nguvu kubwa, hakuna anaweza kuifikia katika ulimwengu wa kiroho. Ni uwezo wako tu ulioinuliwa msalabani kwa ajili yao. Ndivyo navyowabariki, heshima na baraka na nguvu na utukufu ziwe juu yao. Wabarikiwe na kustawi